Hilda Foya ametoka kutujuza mengi na sasa basi ni muda wa kuangalia basi tena kwa mara nyingine kitu gani ambacho kimechapishwa katika kurasa za mbele za magazeti ya leo Machi 29 mwaka 2021. Tukianza na gazeti la Mwananchi kubwa ameandika Samia aliamsha, ataka uchunguzi kubaini matumizi ya shilingi bilioni 3.6 fedha zilizotoka BOT kwa miezi mitatu. Amsimamisha kazi mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari TPA, asisitiza hatavumilia ufisadi, awaagiza CAG bosi wa TAKUKURU kufuatilia maagizo na wasomi nao waibuka. Ni habari kubwa katika gazeti la Mwananchi. Zipo habari nyingine inasomeka utata mauaji ya mtangazaji wa ITV. Habari nyingine CCM gusawa kutetea Muhambwe ni katika uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Muhambwe kule mkoani Kigoma. Hapo mchakato wake unafanyika hivi sasa na ndani ya vyama mbalimbali vya siasa ikiwemo Chama cha Mapinduzi CCM. Mapya ibuka shule iliyotajwa kwa ngono. Lakini ipo habari nyingine inasomeka baada ya madudu ya CAG Jafo ashusha rungu kwa vigogo halmashauri 8. Habari nyingine inasomeka ukodishaji vizimba soko la Samunge kuchunguzwa. Habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan, nukuu mbalimbali pia kutoka kwa watu mbalimbali pia. Lakini kubwa zaidi ni jana wakati anapokea ripoti mbili, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini pia ripoti ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2019 2020. Baada ya kutazama Mwananchi, tuangalie sasa gazeti lingine limeandika kitu gani.
Baada ya Mwananchi tupate kuangalia Nipashe kubwa ikisema Samia aanza kwa kishindo, amsimamisha mkurugenzi mkuu bandari, ataka uchunguzi BOT, alinyoshea kidole ainyoshea kidole TAMISEMI ikieleza hivyo na kuendelea katika ukurasa wa pili. Nipashe pia inaandika mtangazaji ITV auawa kinyama Dar es Salaam, lakini pia inaandika Jafo awageukia waweka hazina wakaguzi wa ndani pia ikisema hivyo. TAKUKURU yakamilisha uchunguzi ikieleza hivyo na naeleza pia kuhusiana na shirika la ndege linaendeshwa kwa hasara, ikiwa ndio ripoti ya mkaguzi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali siku ya jana. Ripoti hiyo pia ikiwa inakabidhiwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hiyo kwa uchache Nipashe ikiandika hivyo.
Baada ya Nipashe Mwanga wa Jamii, tuangalie sasa kitu gani ambacho kimechapishwa kwenye Majira. Rais Samia aanza kazi kwa kishindo, apokea ripoti ya CAG na kumtumbua mkurugenzi wa TPA. Taasisi mashirika yaliyofanya vibaya kitanzini, ataka TAKUKURU kuachana na kesi ambazo hazina uhakika wa kushinda. Biteko naye anasema tunahitaji migodi mingi zaidi. Mangula anasema huu sio wakati wa kukata tamaa. CAG aanika mbivu na mbichi. Waziri wa zamani amwaga chozi akimlilia hayati Dr. John Magufuli. Habari picha ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu akisalimia na viongozi mbalimbali baada ya kupokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali na ripoti ya TAKUKURU ya mwaka 2019 2020. Majira ndivyo wanaandika hivyo leo. Tutupie macho sasa chapa nyingine tuweze kuona kitu gani ambacho kimechapishwa, na hivi sasa ni Uhuru.
Katika Uhuru kubwa inasema Rais Samia amwengua mkurugenzi wa bandari. Nasema lengo ni kupisha uchunguzi dhidi ya tuhuma za upigaji wa zaidi ya bilioni 3.6, lakini wakuu wa taasisi nyingine za umma pia waonywa, watakiwa wachukue hatua, na wasomi wampongeza, wasema ni mwanzo mzuri, ikieleza hivyo ameionyesha kuchukia rushwa. Lakini Uhuru inaandika pia wakurugenzi waliopata hati chafu sasa kushughulikiwa, ikieleza hivyo, na ripoti ya CAG ya baini ubadhirifu wa kutisha katika mifumo ya TEHAMA.
Naam, Uhuru inatuhitimishia. Nataka kusemaje tena?
Kabla ya Uhuru tumalizie na Habari Leo.
Habari Leo kubwa ni kishindo cha Rais Samia, amtumbua bosi bandari, amnyoshea kidole Jafo mashirika ya umma. Lakini ipo habari nyingine pia ambayo inasomeka TAKUKURU yachunguza miradi ya trilioni 11, CAG aibua madudu mashirika ya umma pamoja na TAMISEMI. Lakini mtangazaji ITV auawa, polisi wachunguza Blandina Sebu alikuwa mtangazaji wa kipindi cha Jarida la wanawake.
Cha wanawake hasa. Jarida la wanawake.
Ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeleta mshtuko mkubwa sana na kwa kuwa jeshi la polisi basi linafanya uchunguzi, tutapata taarifa zaidi hapo baadaye. Ndizo habari kubwa katika gazeti la Habari Leo, lakini umeona ripoti hiyo imesheheni vitu vingi kweli kweli, na kuna nyingine ambayo alisema bana, nitakuletea uisome peke yako. Hii sasa haitakuwa kwenye public kwa sasa hivi mpaka hapo baadaye. Sawa. Baada ya kuangalia Habari Leo sasa
ndivyo tunavyohitimisha hivyo katika chapa za leo kwa kuangalia magazeti mbalimbali ya siku ya leo. Kubwa kama ulivyoeleza pia ni kuhusiana na ripoti ambazo alipokea Rais Samia Suluhu Hassan siku ya jana kutoka kwa TAKUKURU pamoja na CAG. Tunahitimisha chapa za leo na muda si mrefu tutapitia nukuu pamoja na birthdays.